Hatuna cha kufanya sababu ni maamuzi na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini tumepata sononeko kubwa sababu tulimfahamu kama kiongozi shupavu, kiongozi imara, lakini kiongozi mwenye mapenzi mema na wananchi wake. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa Kigoma tunakuomba utupelekee salamu kwa familia. Tuko nao pamoja. Lakini vile vile tunaamini msiba huu hautaathiri uhusiano bora wa nchi zetu mbili, Burundi na Tanzania, lakini vile vile wananchi wa Burundi na Tanzania ambao wana uhusiano wa kindugu. Kwanza, kwa masikitiko makubwa, sisi tumekuja hapa kuungana na wenzetu wawakilishi wa nchi ya Burundi kutoa pole kwa Mheshimiwa Balozi mdogo wa Burundi nchini Tanzania. Lakini kama mnavyojua yalikuwepo makubaliano baina ya Burundi na Tanzania kwa ajili ya kuwarejesha ndugu zetu wakimbizi ambao wangehiari kurejea kwa amani, kwa sababu tayari Burundi, nchi ya Burundi ilikwisha kuwa na amani ya kutosha, na tukalianza hilo zoezi tukishirikiana na Umoja wa Mataifa na mashirika mengine. Kazi hiyo imeendelea, na ukiondoa hii tukio hapa juzi, zoezi lilikuwa linaendelea, au ukiondoa mambo ya uchaguzi pamoja na kifo cha Mheshimiwa Rais. Sisi bado tunaamini kama tulivyoambiwa na Mheshimiwa Balozi kwamba Burundi ina amani, wananchi wametulia baada ya uchaguzi. Uongozi uko madarakani kupitia mwenyekiti wa Senate, lakini rais mteuliwa ataapishwa. Sisi tunaamini kwamba hili zoezi litaendelea kwa sababu maamuzi yale yalifanyika kwa ngazi za juu na ambayo sio rahisi kubadilika, na tunaiombea nchi ya Burundi iendelee kuwa ni nchi ya amani, kwa sababu amani yao ni amani yetu sisi. Manake kama unavyojua mpaka ule upo, lakini wananchi wa Burundi na Tanzania karibu ni wale wale.
Na mimi nataka kusema asante sana kwa niaba ya marafiki zangu tuna watumika hapa balozini. Tunataka kusema asante sana kufika hapa kutupa pole ni kitu kikubwa sana sana sana, kitu kinataka kutuonesha urafiki, urafiki tuko nao sisi kama mlivyo sema ni kitu kikubwa sana. Alafu Mheshimiwa Rais wetu mpendwa alifariki, walisikia, tunajua nyie wote kama eti hivi anapumzika. Burundi hivi hakuna tatizo, watu hawana tatizo, wanapumzika hivi. Kama tutapata taarifa nyingine tutawaambia. Asante sana.